Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika mwendelezo wetu wa majalis wa Ramadhan kutoka kwa Sheikh Hassan Awadh. Sheikh Hassan, tafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Inshallah tunaendelea katika darsa yetu nyingine ya kuangalia majalis shahri Ramadhan lilimam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, na darsa ya mwisho tuliishia katika maelezo yake rahimahullahu ta'ala kuhusu baadhi ya sura zilizopatikana katika hadithi iliyotangulia zikielezea ubora na fadhail mbalimbali za asiyam. Na leo insha Allah tutaanzia alwajhu arrabi', kwa sababu darsa iliyotangulia tuliishia katika sura ya tatu. Qala rahimahullah, alwajhu arrabi', sura ya nne, anna khuluf fami saim, kwamba hadithi imeeleza harufu ya mdomo wa mtu aliyefunga atyab inda Allahi min rihi almisk, ni harufu nzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya mafuta ya miski. Liannaha min athari siyam, kwa sababu harufu hiyo inatokana na athari za funga. Liannaha min athari asiyam, kwa sababu harufu hiyo inatokana na athari ya funga. Fakanat tayyibatan inda Allah subhanahu wa mahbubatan lahu, ikawa harufu hiyo ni nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyibatan inda Allah, ni nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahbubatan lahu, kadhalika ikawa ni yenye kupendeza na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hadha dalilun ala adhimi sha'ni siyam, jambo hili la kwamba harufu itokanayo katika mdomo wa mtu ambaye amefunga ni harufu nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hadha dalilun ala adhimi sha'ni siyam, hii ni dalili juu ya